Kuna watu ambao hata ufanyeje kwenye maisha yako, kuna wakati tu utawahitaji. Ni swala la muda tu, na inategemea ni kitu gani unapitia. Leo nitakwambia watano, na wa kwanza tumwangalie huyu mtu mmoja ambaye akinyanyua simu yake moja tu, unajua tu kama una issue yako tayari imeisha. Huyu anaweza kawa ni mtu mwenye ushawishi mkubwa kulingana na nafasi yake, au anaweza kawa ni mtu mwenye network kubwa, ana connection kila sehemu, ana connection hospitali, ana connection polisi, ana namba za madalali wa kila kitu, ana mtu kwenye kila ofisi, kwenye kila taasisi unayofikiria. Na hata kama kuna sehemu hana mtu, anaweza akampata mtu, anaweza akamuunganisha na mtu mwenye mtu sehemu nyingine. Ninajua nikisema hivi kuna mtu anakujia kichwani. Kama huna mtu wa namna hii, jaribu kumtafuta. Mtu wa pili anakuwa ni mtu ambaye anakuwa tayari kukusikiliza muda wowote na kwa issue yoyote unayoongelea, hata kama anajua kwamba unachokisema hakiwezi kukusaidia kwa namna yoyote au hakiwezi kikaleta matokeo chanya kwako. Huyu ni mtu ambaye tunamhitaji sana kipindi tunapitia mambo magumu. Kuna vipindi ambavyo huwa tunavipitia na mtu unayemhitaji ni yule wa kukusikiliza chochote unachoongea, hautaki ushauri. Mtu wa tatu ni yule ambaye wewe utakuwa tayari kumsikiliza na kufuata mwongozo wake, hata kama kile anachokuambia na kukuelekeza kwa wakati huo kinakuwa ni kigumu. Mara nyingi hawa ni watu ambao wameshatutangulia kwenye maisha, ameshapiga baadhi ya hatua ambazo sisi tunatamani tuzifikie kama yeye. Ni watu ambao wameshapitia magumu ambayo tunayapitia sasa hivi, na tunaamini kwamba kama wenyewe walivuka, tunaweza tukavuka kama wakituelekeza kile walichokifanya. Hili ndio eneo unahitaji kuwa na mentor. Mtu wa nne tunayemhitaji ni mshikaji tu wa kuongea naye, ni mate, labda mlisoma naye, ni mtu ambaye mnaendana sana kimitazamo, kwenye hatua ambazo mmefikia kwenye maisha, matamanio yenu kwenye vitu ambavyo mnataka muachieve. Ni mtu ambaye mara nyingine hata mkikutana hakuna cha muhimu sana ambacho mnataka mkiachieve, ni kuongea tu, kuambizana mambo ya hapa na pale, kukumbushana ya zamani, kuambizana ni wapi kuna fursa sasa hivi, kuambizana ni wapi mnakwama. Kwa ufupi, huyu ni mtu ambaye mnakuwa mnaendana, hakuna kiongozi wa mwingine. Mnaonana kama watu ambao mnalingana na mnafurahia sana moment mnazokutana. Mtu wa tano ni mtu ambaye watu wengi hatuna. Huyu ni mtu ambaye atakusaidia kukuongoza ili usitoke nje ya mstari. Sio mlezi, mchukulie kama kocha wa timu ya mpira au mchukulie kama kondakta wa basi ambaye mnatembea safari moja. Jukumu lake ni kuhakikisha kwamba unafika kule unakoenda, lakini unachoenda kukifanya kule sio kazi yake. Ukifanikiwa kwenye safari yako huko unakoenda, sifa ni za kwako. Hapa ndo wanaingia ma life coach. Mfano mwingine mzuri sana ni makochi wa fitness, ma trainer. Unachokitaka unakijua kwamba unataka upunguze uzito wa mwili na uongeze fitness, lakini unajijua kwamba peke yako hauwezi kuyafikia hayo malengo. Unamlipa coach, unamlipa trainer, anakusaidia, anakupush, anakukumbusha, anahakikisha kwamba kila siku uko kwenye mstari, na ukishafikia tu malengo yako mnaachana, kazi yake imeisha na wewe unaendelea na maisha yako. Kwa kipindi hiki, hii aina ya watu inahitajika sana, hata kwenye mafanikio ya career, maendeleo binafsi, mambo ya familia. Hautakiwi tu kuishia kuwa na washauri wa kawaida tuliowazoea. Ni vizuri pia ukiwa na coach ambaye atakuongoza na kukusaidia kufikia malengo unayojiwekea. Kwa hiyo kama uko kwenye hali ambayo sasa hivi hujui career yako inaendaje, umeweka malengo haujaweza kuyatimiza, au inawezekana hata huwezi kuyaseti hayo malengo yako, hujui cha kufanya, ni wakati sahihi wa kututafuta mimi na timu yangu ili uweze kupata huduma ya mindset coaching. Unahitaji kuwa na mtazamo pamoja na fikra sahihi ambazo zitakuongoza kuyafikia malengo yako ya career, malengo yako ya maendeleo binafsi. Tutakusaidia kufikia kwenye hali ambayo ukiamka asubuhi utajua ni kitu gani ufanye, ni malengo gani uko nayo, utakuwa excited kuona matokeo ya kitu unachokifanya, kitu ambacho kitaendesha maisha yako kwa ile dream ambayo umekuwa nayo. Tutafute kwa ajili ya life coaching, tutafute kwa ajili ya mindset coaching. Asante kwa kusikiliza na usiache kutufuatilia zaidi.